Yaani hata atoke huko mwanaume sasa hivi ananiambia bwana mimi nataka kuoa, yaani namkubalia.
Kwa wewe. Haya bwana. Ila nimemiss maisha mtaani.
Wewe, yaani
Yaani mwanzo ni ndoa naona kama yani nimefungwa vile.
Yaani ujitahidi.
Kweli sina uhuru.
Yaani shoga yangu tulia tu na ndoa yako. Sio useme ndani kama nimefungwa mara utoke nje mara Asumani mara nani. Sio vizuri shoga yangu, tulia tu na ndoa yako.
Kwanza tuachane na watu tunafunga.
Ndugu yangu. Sasa sikufichi. Siku swaumu inapanda, siku swaumu haipandi.
Wewe.
Unajua si kitu mazoea.
Mazoea?
Siku swaumu huwa haipandi. Nakula hapo vizuri. Kila siku
Yaani ufunge mume wako anakuachia tu.
Ajui, wewe unafikiri ajui anaweza kaniachia? Ajui, yani kama hivi mchana katoka hapa mimi naupiga vizuri. Ikifika muda ule iftari napika, tunakaa wote tunafuturu. Mume wangu anajua mimi nafunga. Kumbe
Siku za mwezi ni 40. One day utakuja kukamatwa wewe.
Sitaki picha. Sitaki picha siku nikifumwa.
Usije kurudia na mizigo na matangazo ikaja ya mchana wa ndumba wewe. Hey, itarudi ufunge udugu.
Sawa.
Funga. Yaani kwanza umeolewa na mcha Mungu. Jitahidi umfuate. Yaani umfuatishe mumeo kwa kila anachokisema. Sio unanielewa udugu?
Nakuelewa ndugu yangu.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.
Karibu Ramadhan.
Ah, mdada. Mambo Kana kufahamu hivi nishaikuona sehemu?
Poa. Hapana kwa kweli.
Nishaikuona sehemu, sema ndio hivyo napata. Sasa sikia, emfanya kitu kimoja hivi. Em andika namba yako basi.
Namba yangu tena?
Ndio, sasa una wasiwasi wa nini? Andika sasa, una wasiwasi gani na wewe? Mapedeshe yenyewe mjini ndo mbaki sisi, una wasiwasi wa nini? Eh? Em shika basi. Shika. Wewe andika, andika, acha mambo yako.
Yaani uko mtaani.
Mimi nashukuru kwa ushauri wenu. So umenipa ushauri mzuri, nitaufuata na nitaufanyia kazi. Au
Yaani wewe ukifanya udugu utanifurahisha sana.
Nashukuru. Vipi na mama naye? Endeleaje lakini?
Mama jambo.
Saida.
Haya, udugu. Sisi tumekuja tu hapa tunakutembelea chap. Tunaondoka.
Basi mimi siwatoi kwa sababu ni muda wa shemeji yenu kurudi.
Ah, hamna shida wetu.
Nahitaji kuandaa futari.
Tunajua bwana. Haya, poa.
Saida. Mungu akujalie basi. Haya, poa.
Tukasome Qur'ani na vizuri tufungeni.
Hizi hapo.
Ngoja nikupigie kabisa hapo. Inaita eh?
Yeah.
Basi safi. Kwa hiyo unaelekea wapi sasa?
Ah, mimi naelekea kwa sister hapo mbele.
Kwa sister eh?
Eh.
Basi safi. Acha nikusindikize kidogo.
Unisindikize tena?
Ndio.
Hapana kwa kweli. Nitafika tu sijali.
Ah, twende bwana na wewe. Unaye kwa kukataa. Sasa nakusindikiza kidogo.
Tukasome Qur'ani na vizuri tufungeni, tushikamane jamani, kumpokea mgeni. Siku zenyewe ni chache, hazizidi 30. Tushikamane jamani, tusimuzi.
Wewe Mama Muza. Unasema una nini?
Kuna chapati, kuna supu ya kuku na chai.
Supu ya kuku. Hapo ni supu ya kuku napata mimi hapo ni supu ya kuku. Supu ya kuku bei gani?
Supu ya kuku 2000.
Nije supu ya kuku 2000 ni chapati zangu hizi.
Mimi naomba chapati mbili na chai.
Sawa. Karibuni.
Haya hapa. Ndimu iko sawa? Chumvi iko sawa. Fundi wewe.
Ah, hapa ndo mwenyewe.
Hoteli iko vizuri.
Unajua?
Baba mkeo huyo. Hautaniwi?
Kwa kweli. Kwa kweli. Mama Muza.
Abe.
Njoo njoo njoo. Wewe mbona hivyo wewe kwa nini? Unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unashinda kuweka panzia humu, eh?
Haya mapanzia machafu.
Machafu maana yake nini kitaalamu?
Samee mapazia machafu.
Mimi hapa nyumbani mke wangu anafunga, mwanangu anafunga, wakwe zangu wanafunga. Mimi peke yangu ndo sifungi, mimi ndo kahawa. Alafu wewe unashinda kuziba, unataka kutudhalilishe? Au una mpango gani?
Basi tutaweka
Unafaibisha sana mama ya chakula.
Kesho nikija maneno mapanzia mimi si nje kwako.
Tutaweka panzia kesho.
Kuanzia kesho weka, sio kuanzia kesho, kwa muda huu tu weke.
Na wewe paloko.
Sawa.
Na wewe paloko. Hapa mimi nakula. Alafu niambie mke wako lengo lako nini sasa? Chakula kinipalia lengo lako nini?
Ina maana unamwogopa?
Mwogopa mke wangu unaumwa nini wewe?
Sasa umeshtuka mbona kama unaogopa mke wako umeacha hapo.
Sisi ndio viongozi. Ah, acha ujinga wewe.
Talbul ilmu faridatan ala kul muslimi wal muslimati. Talbul ilmu faridatan ala kul muslimi wal muslimati. Kutafuta elimu lazima, Mtume amesema mpaka China, inatulazimu kwa kina, kwa kina, ila inatibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu mgeni mwema, mtukufu Ramadhani, tumekupokea vyema kwa hubala moyoni, mambo ya kuvunja jungu katu haiwezekani. Twendeni misikitini tukasome Qur'ani.
Tukasome Qur'ani na vizuri tufungeni, tushikamane jamani, kumpokea mgeni. Siku zenyewe ni chache, hadhizidi 30. Tushikamane.
Asante. Nimepata wito wenu toka jana, lakini jana nilikuwa na dharura kidogo, lakini leo nilipopata wasaa nikaamua nije na niwaambieni nimefanya kitu kimoja bora sana na kitu kimoja kizuri, kwa sababu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya amali aina mbalimbali, na Allah kasema katika hadithi kudusi, talibul ilmu fardhatan ala kulli muslimi, kutafuta ilmu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Kwa hiyo niseme nimefanya kitu kimoja kizuri, na Mtume Muhammad anasema yoyote mwenye kutafuta ilmu, kila kinachoangaziwa na mwanga wa jua kinamtakia rehema, yani kinamwombea msamaha kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo kitendo cha kuniita mimi nije kuwafundisheni Qur'ani ni kitendo mmefanya kizuri sana. Niwapeni kwanza hongera yenu.
Asante.
Ila labda dada yangu hapo umeishia wapi?
Asante, mimi nimeishia Alamtara.
Alamtara. Haya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahi
Bismillahi
arrahmani
arrahmani rahim.
rahim. Alam tara
Alam tara
alam tara kaifa fa'ala
alam tara kaifa fa'ala
rabbuka biashabi
rabbuka biashabi
alfil Alam yaj'al
fil. Alam yaj'al kaidahum
kaidahum fi tadlil
fi tadlil
wa arsala
wa arsala alaihim tayran
alaihim tayran ababil
ababil
tarmihim
tarmihim
bihijaratin Min sijjil
Bihija
bihijarati
bihijarati
min sijjil
min sijil
faja'alahum
faja'alahum
ka'asfim
ka'asfim
ma'kul.
Ma'kul.
Sadaqallahu alazim. Ehe, mama, hapo wewe uliishia wapi katika kusoma kwako? Unataka tuanzie wapi?
Huwallahu.
Haya, sasa tutaanza na hiyo kul huwallahu. A'udhu billahi
A'udhu billahi
minash shaitani
minash shaitani Rajim.
rajim. Bismillahi
Bismillahi
arrahmani
arrahmani Rahim.
rahim. Qul hu Allahu
Qul huwallahu Ahad.
ahad. Allahu
Allahu Samad.
samad. Lam yalid wa lam yulad
Lam yalid wa lam yulad
wa lam yakul lahu
wa lam yakul
lahu kufuwan ahad.
lahu kufuwan Ahad.
Mashallah, mashallah, mashallah. Kwa hiyo hiyo muwe munaisoma wakati wote kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yoyote mwenye kusoma 1000 ya Qur'ani anazidishiwa mara 10. Abu Huraira radhiallahu anhu amemsikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, yoyote mwenye kuisoma Qur'ani 1000 anaandikiwa ujira mmoja na mmoja anazidishiwa mara 10. Kwa hiyo akatoa mfano kuwa alif lam mim sio thawabu tatu, zitakuwa 30 kwa sababu moja inazidishwa mara 10. Kwa hiyo ni bora zaidi mtu ukae ukawa unajisomea Qur'ani kuliko kukaa kulala, kukaa vibunge visivyokuwa na msingi, kuangalia sinema ambazo sio za maadili, inadi kulinda swaumu yetu. Kwa hiyo kwa hilo naombeni sana mlifanya zuri, kila siku nilikuwa nakuja kuwafundisha na muendelee zaidi zaidi, ni mara zaidi mara zaidi, hata Ramadhani itapoisha mzidi kuwa mnasoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani ndio mwongozo wa dini yetu. Tukiacha Qur'ani dini yetu itakuwa inapotea. Kama tunasoma Qur'ani tutakuwa tufundishwi. Kwa hiyo kwa hilo mimi niseme tu kwa leo naishia hapa. Allah akijalia kesho nitakuja tena.
Sawa, nasema nakushukuru.
Naam.
Mungu akujalie.
Naam.
Na kesho Mungu akuhudumu tena. Kila siku.
Basi asante sana.
Wakubwa Islamu ya dini tumeifanya ya watoto, sisi wakubwa tupo tu tunapitia misoto, tumesahau kwa Allah subhana kuna moto, kwa asiyesoma hayo ndo malipo.
Karibu sana.
Hatimaye leo nimerudi tena kwako.
Karibu kwa mara ya pili.
Mimi kuna kitu kinanisumbua sana.
Kitu gani?
Unajua pale nyumbani kuna kazi nyingi sana. Na mimi kama msichana siwezi kuacha kufanya kazi za nyumbani. Basi endapo nikifanya tu kazi za nyumbani huwa nachoka sana. Kuna muda nawaza hata kufungulia kwa kweli.
La haula wala quwwata illa billah. Sasa hapo unapofanya kazi unaona mpaka unahisi kutaka kufunguliwa. Hiyo ni ndio swaumu yenyewe, kwa sababu lala kuntatakun, ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu unapatikana hapo kwenye majaribu kama hayo. Kwa hiyo niseme tu, ukiona umefikia hali hiyo, unaoga maji yako, unaendelea na nini? Na swaumu yako. Kwa hiyo usije kaona umefikia hali hiyo unataka tena kufungulia ipo hivyo. Umenielewa? Ila vizuri zaidi, baada ya ndani ya swaumu kuna vitu mbalimbali vya kufanya, kuna adhikari za kufanya. Usio unakaa kaa tu unalala ovyo au unafanya makazi magumu magumu muda wote, kama vile muda unapata mapumziko, basi kuna adhikari ile ambayo baada ya swala ukimaliza unasoma ashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nasaluka aljannata ilaihi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afu Tuhibuna afwa fafana ya karimu afwa, unasoma ile. Badala hiyo unasoma nyingine ile. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa hiyo hakikisha unafanya zile adhikari. Kwa hiyo saumu yako inakuwa baridi kwa sababu inakuepusha kuongea maneno ya porojo porojo. Kwa hiyo jitahidi kwa hilo.
Nikushukuru sana ustazi.
Sasa usinishukuru mimi, mshukuru Allah kwa kuniwezesha mimi kukupa maneno haya.
Basi sote tumshukuru Mungu.
Basi alhamdulillah, hilo ni shukrani chache kubwa, tuache makatazo yake na tupate maamrisho yake.
Sawa. Mimi nashukuru sana kwa maneno yako, nashukuru sana kwa mafundisho yako kwa sababu naamini kuna sehemu umenitoa.
Naam. Naam.
Mungu akubariki sana.
Akubarikiwe na wewe pia.
Ah, kwa heri.
Karibu tena.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu mgeni mwema mtukufu Ramadhani, tumekupokea vyema kwa hubala moyoni, mambo ya kuvunja jungu katu haiwezekani. Twendeni misikitini tukasome Qur'ani,
Tukasome Qur'ani na vizuri tufungeni, tushikamane jamani kumpokea mgeni. Siku zenyewe ni chache, hazizidi 30. Tushikamane jamani, tusimuuzi manani. Ramadhani, Ramadhani ni njema, tunakuomba ya Karima utujalie.
Kaka vipi?
Nini sasa?
Nini sasa? Nipe changu.
Sasa nawe tumeongea nini sasa?
Umeongea mimi na umeongea nini na mimi?
Sasa tumeongea, naenda pale kwa Mungu, tunapita wote pale, tunapita paka kwa rafiki yangu Dula pale, nachukua pesa na kugeia tu, kila mtu aendelee na maisha yake.
Wewe.
Nikwambia tunapitia kwa Dula naenda kupewa, tatizo nini?
Wewe. Wakati unanipigia simu hukuniambia kwamba eti unapita kwa Dula au unapita nipe langu.
Sasa tatizo nini na wewe? Sasa tumeongea mambo, tumeongea tumemaliza tena hapa naomba
Umeongea na nani? Nimeacha kufunga Ramadhani mimi natafuta hela. Afu mimi unanipigia simu eti yo, njoo usiku nzima nitakupa hela kwa asubuhi. Afu leo unaenda wewe utakunikimbia na hiyo.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya.